السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا لمن حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على جامع العلوم والحكم سيدنا محمد سيد العرب والعجم، وعلى آله وأصحابه ذوي التقى والهمم. أما بعد، إخوة الأعزاء، إخوة الإيمان، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa na dakika hizi chache tuko nazo tukumbushane mawili matatu yatakayotunufaisha na kutuweka katika hali ya usalama baina yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, katika maisha yetu ulimwengu huu tunashuhudia na tumeona watu waliogombana na wakakasirikiana, ikawa baina yao ni wadui wa kukatana kabisa, hawasalimiani tena, hawazungumzi wala hawawezi kukaa meza moja. Anayemwona mwenzake anageuza uso wake kando. Ikhwata alkiram, unapofuatilia utakuta kuna mmoja aliyemfanyia ubaya mwenzake, alimfanyia tendo ambalo ni baya sana, natija yake ikawa yule bwana ameamua kutosalimiana naye wala kuzungumza naye. Kadhalik ikhwata alkiram, siku ya Kiyama, hunaka man la yukallimuhum Allahu yawm alqiyama wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Wapo sampuli ya watu siku ya Kiyama, hasira za Allah subhanahu wa ta'ala kwao zitakuwa ni kubwa sana, ifikie kiwango Allah subhanahu wa ta'ala hatazungumza na wao wala hatawaangalia wala kuwaokoa na lolote lile. Bila shaka hawa watu walioyafanya ni mambo makubwa sana. Arhamur Rahimin apoteze huruma yake, asiwaangalie, asitake kujua hali zao na asiwasemeshe. Ni kina nani hawa? Minhum ulamaun wa du'atun yaktumuna ma anzala Allahu min alilm. Kundi la kwanza ni watu ambao hawa ambao wamejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, amewapa fadhila kubwa, amewapa ilmu. Mwenyezi Mungu amewafunulia kujua mengi katika kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamejua sheria, wamezifahamu vizuri, lakini ikawa wanaficha ule ukweli wanaojua kutokana na Qur'ani na hadith, muqabila hutam min hutami dunya wa darahim min darahimiha. Sababu ni mtu anategea pato katika mapato ya dunia. Kuna hela fulani pale, kuna donge fulani, lau angezungumza ukweli angelikosa. Ama mukabila mansibin au jaa, au pengine kuna cheo na nafasi fulani, angewahi ofisi kubwa, lau angekuwa lau wakati atayapeleka yale mambo kuyazima, lakini akizungumza ukweli anapoteza nafasi hiyo. Kwa hivyo anaamua kuficha ule ukweli anaojua, pengine ni jambo halifai, Qur'an imezungumza, hadith. Huyu natija yake na malipo yake kwa Allah Mwenyezi Mungu hata hana haja kumwona wala kuzungumza naye. Katika aya 147 katika surat al-Baqara Allah anasema innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu min al-kitab wa yashtaruna bihi thamanan qalilan ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar wala yukallimuhum Allahu yawma al-qiyamati wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika wale wanaoyaficha yaliyomo ndani ya kitabu ya Qur'an na ndani ya sunna, hadithi za Mtume sallam, na wanaziuza aya zetu kwa thamani chache. Yani mtu ananyamaza kuzungumza ukweli kwa kutegea malipo makubwa atakayolipwa ama cheo atakachokipata. Allah anasema ulaika ma yakuluna fi butunihim illa an-nar, hawa wanajaza moto ndani ya tumbo zao, Hawana watakachopata akhira isipokuwa ni moto, na Mwenyezi Mungu hata wasemesha, hata waangalia, na wao watakuwa na adhabu inayoumiza. Hapa ikhwata alkiram, ni kundi la kwanza wa wale ambao watakasirikiwa na Allah kufika kiwango hicho. Kundi lingine la pili, man bakhila bima'in laysa min haqqihi, ni mtu aliyekuwa bakhili akawanyima watu maji, hata maji yenyewe si yake. Lam ta'mal yada, sio kisima kwamba pengine amekichimba yeye, amegharamika kiasi cha mali kukitayarisha. La, miyahu aluyun au miyahu alanhar huwa min sun'i llahi tabaraka wa taala. Pengine hata ni chemchemu tu au mkondo wa maji uliopita mahali, pengine ana shamba yeye na yale maji yako karibu na yeye, basi ikawa ajabu, yamna'u nnasa min hadha alma wa huwa la yamliku, anawazuia watu haya maji na si yake, maskini ameyakuta pale. Ikhwata alkiram, huyu ni mtu atakasirikiwa na Allah vibaya siku ya Kiyama, na Mwenyezi Mungu hatamsemesha abadan. Angalia ndugu yangu Muislam, bakhili ni mtu mbaya sana. Albukhlu kulluhu madhmum, ubakhili unachukiza sana, lakini hakuna bakhili aliye mbaya kama anayemnyima mtu maji hataki kumpa, wala maji yale hayamiliki yeye. Abi Huraira radhiyallahu anhu amepokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, thalathatun la yukallimuhum Allahu yawm alqiyama wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim wala hum adhabun alim, watu watatu Mwenyezi Mungu hatawasemesha siku ya Kiyama wala kuangalia na hata waokoa na shida yoyote, na wana adhabu kali. Katika hawa watatu, rajulun lahu fadlu ma'in bitariq yamna'u minhu ibnu sabil. Katika hawa watatu ni mtu ambaye ana maji, maji yale mahali yalipo ni njia ya watu wanapita, kisha ikawa anawazuia watu kunywa yale maji, kuwasaidia wanufaike na yale maji. Na maji yale kama tulivyoeleza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatayarisha pale. Kwa hivyo hili ni moja katika dhambi ambalo Mwenyezi Mungu hana huruma na yule anayelifanya. Na hata utaona katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuzuia kwamba kuna vitu havikatazwi watu, maji, nyasi, vitu, na Mwenyezi Mungu anaita al-maun katika Qur'an, wa yamnauna al-maun, vitu ambavyo vidogo tu vya kusaidiana ni makosa. Na katika sadaka atakayotoa mwanadamu hamna sadaka iliyo bora kama maji. Afdalu sadaqa saqiyul ma, sadaka bora ni kumpa mtu maji. Na hili ndugu yangu Muislamu usilione dogo, siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi al-mahshar kuna watu wamehukumiwa kwenda motoni au wengine wamehukumiwa kwenda peponi. Kisha baadaye Mwenyezi Mungu kabla hawajaondoka anawaambia wale wanaokwenda peponi, angalieni katika hawa waliobaki hapa, kama utamkumbuka yoyote alikusaidia na glasi ya maji, uende naye peponi. Angalia ndugu yangu Muislamu, hili ni moja litamuokoa mtu mahala pazito. Na akikagua nyuso za wale watu anaambia, Arabu huyu fulani siku moja nilimuomba maji akanisaidia. Mwenyezi Mungu anambia, khudh biyadi wadkhul bihi aljanna, mchukue uende naye peponi. Hii ni nasaha muhimu sana. Insha Allah tutaongeza mengine baada ya jalsa nyingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.